Leo ni furaha yetu mashallah, tumepata ndugu zetu wawili ambao ni muhimu ndani ya community yetu mashallah. Ndugu yetu Twaha alhamdulillah, karibu atakuwa katika 2022, sio mheshimiwa inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, amekuja kutekeleza sunna yake ya hijama mashallah, na nafikiri mnafahamu huyo kama kitambulisho cha Kenya, Sheikh Omar Nyonda inshallah.
Mheshimiwa, Insha Allah biidhnillah.
Alhamdulillah amekuja leo mashallah, ametekeleza sunna zao za hijama katika siku tukufu, katika masiku matukufu kama ya leo inshallah. Alhamdulillah, kwa mukhtasara tu inshallah, tungelipenda kumuuliza ndugu yetu Omar Nyonda inshallah, kabla ya hijama na baada ya hijama amepata mabadiliko gani na kiwiliwili chake inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sauti tu.
Jamani, hii kitu ni dawa, hii kitu ni dawa hii. Kwanza aliosifu ni nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu.
Allahumma salli.
Mimi kitambo nilikuwa naogopa tu, mimi unajua sisi na wale waoga wa kudungwa sindano na nini, lakini leo mashallah nimeamua nikaja na jinsi alhamdulillah niko mwepesi, maana mimi husumbuliwa sana na mishipa, na inshallah ndio iwe dawa mishipa yote yatoke.
Inshallah, alhamdulillah. Amin. Inshallah.
Kidalili nishaona dalili mahaba kidogo ashaanza kupungua, maana hii nyonda mahaba alikuwa mengi na namoa sasa hiyo piga pole pole, hakuna kero. Jamani, ndoni jamani, hii ni dawa hii serious, hii kitu ni dawa aliosusi ni mtume wetu alituhusia tufanye.
Sasa wanadonge ungelipenda kuwahusia nini wanadonge wazima?
Waje hijama, waje mfanye hijama wote jamani, ndoni hapa.
Aha, wote. Hebu wataje kama watu wanne watano hivyo dongeni yani.
Kwanza aja Lubedi, huwa Lubedi ni mtu mzima, damu yake nafikiri injaa kila kitu. Aje Alubedi baba, ndoo kwanza hapa wewe. Wewe si huwezi kukaa, safari utasimama. Ndoo huku utibiwe baba. Hii ni dawa nzuri, huu dawa nzuri sana.
Masha. Aha, na wa pili
Wa pili ningemuhusia Kamal Imamu, mzee wa mtaa. Safari badala mzee wa mtaa ukipiga hijama tu na kuwa mbunge direct.
na watatu
Watatu wa Gharib Hamisi, kile kipara kitamea nywele safari hii. Kitamea nywele baba, ndoo upige vipara badala mgongoni upige kitwani tu.
kabisa. Anataja wawili wanawake inshallah. Maana kuna wanawake wenzao wanafanyiwa pia.
Wanawake kina mama Anti Asma, ningependa uje mama wewe, maana huu mwenzangu kulalamika sana mishipa.
Mashallah. Aha, mashallah.
Anti Asma binti Breki, Halila Isa,
Mashallah. Mashallah. Wote waje sio? Waje wapi?
waje hapa, waje hapa Siha Center.
Mashallah. Mashallah. Jazakallah khair Sheikh Omar.
Uko Nyali, elezea Nyali sehemu gani, maana mimi mgeni huko.
Tupo Nyali Links Road, Masjid Omar Al Faruq mbele ya Mamba Village. Utaona msikiti Masjid Omar Al Faruq mbele yake kidogo upande mkono kushoto. Tutaweka bodi yetu inshallah next week tutaliweka pale inshallah. Unakuja straight mpaka mwisho mkono wa kulia nyumba ya kwanza ya pili inshallah. Na mbunge wetu mtarajiwa mashallah Sheikh Taha, hebu tueleze kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni furaha kubwa leo alyaumul alhamis tumekuja alhamdulillah kutekeleza sunna ya Nabii sallallahu alaihi wasallam.
Mashallah.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tumekuja kuitekeleza alhamdulillah. Mwanzo kama Omar Nyonda nilikuwa na uoga, nilikuwa nikiona zile cups zimejaa damu nikiogopa, nikiwa na hofu.
Kwa muda gani unanifollow yani?
Nimekufollow zaidi ya miaka miwili alhamdulillah, lakini nakuwa na uoga, sielewi kabisa kuendelea nini.
Uko huelewi nini?
Nimekuwa na uoga nikiona ile damu nasema da, ushanifahamu.
Mashallah. Ndio.
Lakini alhamdulillah, pia wangu Swaleh yule Swaleh Shuruti ambaye niko naye hapa akaniambia kwamba usiwe muoga, mimi mwenyewe nishafanyiwa, kila baada ya 6 months nafanya, kila baada ya 6 months nafanya.
Mashallah. Huyo hapo. Mashallah. Mashallah, alhamdulillah. Mashallah. Fanya mashallah. Ndio.
Basi nikasema acha nitabaruk, nikaambiwa pia kabisa nitapata rukia, ni dawa ya hasad pia kuondosha, ushanifahamu.
Mashallah, alhamdulillah. Ndio. Mashallah.
Hai kama hasad ilimpata mtume wetu Rasulullah, je
Ndio. Kabisa, why not us?
Sisi nani
sisi,
Kabisa.
na Mombasa yetu hii.
ushanifahamu kabisa kabisa kabisa.
Allahu akbar.
Na hakuna anayekusudu ila yule aliye karibu na wewe.
Basi
Leo karibu na wewe.
kabisa kabisa kabisa,
Anayejua neema yako ndio mwenye kusudu. Mimi sikujui Sheikh Taha
Naam.
huwezi kunihusudu kabisa.
atakuja.
Kabisa.
Na Mwenyezi Mungu anasema na wewe kama hutohusudiwa basi huna maana
Kabisa.
Hujapata neema kabisa.
Sah.
kabisa. Ukihusudiwa inamaanisha kuna neema fulani ambayo uko nayo ambayo mwenzako anaitolea kijicho.
Uko nayo mwenzako hana.
Hapa tuna dawa lakini imemalizika hivi sasa.
Naam, naam,
Tunaita sihri dose.
naam,
Sihri dose ni mchanganyiko wa dawa za kisuna aina 9.
naam.
Masha Allah, alhamdulillah, imesaidia watu wengi sana.
Mashaallah.
Hata kwa mtu anayekuja kwangu anasema bana, mimi daktari sijielewi.
Mm. Mm.
Naamka nasikia nipige makelele, nasikia kutoka mbio.
Mm. Mm.
Saa nyingine wanaokuja wengine wanawashwa na mwili, nasikia mtu anajikuna kabisa.
Naam. Naam.
Saa nyingine mtu asikia kiketi roho mara moja pasuka, kama umwambiwa jambo vile kushtuka.
Subhanallah. Naam. Naam.
Alhamdulillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunapata dawa kama hiyo mashallah, ni mara mbili kwa siku.
Na nafikiri wanaonitazama watu wengi Mombasa wameitumia mashallah, na inafanya vizuri na ruqya kamilifu yote inasomewa pale ndani.
Naam, naam.
Mashaallah.
Imemalizika maana huwa haketi na inachukuliwa sana watu wa nje pia alhamdulillah.
Naam. Naam. Naam.
Na vile vile ni dozi ya mwezi mmoja huwa ni pakti tatu, ni shilingi 3600,
Utaleta lini na ni shilingi ngapi?
Naam.
pakti tatu mwezi mzima.
Naam.
Ndio.
Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mashallah inafanya kazi ya ajabu.
Mashallah.
Inajulikana zaidi ya miaka 3.
Naam.
Mashaallah.
Na hiyo sihri dozi tunaita.
Naam.
Na halikadhalika inshallah next week katika maybe yumkin Ijumaa na trip ya Malindi,
Utaleta lini?
Naam.
watu wa Malindi ni siku zao za kufanya tiba. Inshallah nikirudi itakuwa tayari inshallah.
Ndio. Inshallah
Na pia vile vile halikadhalika hijama inasaidia katika masala ya hasad, inasaidia katika masala ya sihri.
Mm. Naam. Mm.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofanyiwa sihri alifanyiwa hijama, ndo zile nukta leo zote tumezielezea kwa kirefu.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Alhamdulillah, ile acupressure ambayo leo hamkufanya, kuna tiba nyingine tofauti kabisa ya kufungua mishipa.
Mm. Mm.
Wajua hasad haishiki ndani ya mshipa.
Mm.
Ukifanywa sihri unaingia ndani ya mshipa wa damu, lakini hasad huwa inashika kwenye ngozi.
Mm.
Hata ukienda kwa wale watu kusoma ruqya kama Sheikh Khalid mfano ama Adam pale bondeni, kuna kipindi na kupiga na ile maji ya kisomo, sasa zinatoka zile hasad ndani yake.
Naam. Naam. Mm. Mm. Oh. Mm.
Kwa hivyo alhamdulillah, tunahusia inshallah vikipatikana vitu viwili, ruqya pamoja na hijama, wallahi binadamu labda iwe ni makadirio ya Allah, lakini shifa inapatikana inshallah.
Mm. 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 Naam.
Inshallah kwa uwezo wa Allah.
Kwa hivyo inshallah nashukuru sana, inshallah Mwenyezi Mungu inshallah ajalie siha njema inshallah.
Amin ya Rabbi,
Amin, amin, amin,
Sawa inshallah.
sote ya Rabbi,
amin,
PA nani anaitwa
sote ya Rabbi.
amin.
nani?
Saleh Shurut, Saleh Shurut, mashallah.
Swali shurut, mashallah. Mashallah, endelea kufanya tiba ya hijama inshallah. Sawa. Shukran, jazakallah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.